Tatu na ule mstari wa 26 nimekwambia mkumbushe Bwana kwa habari ya biashara yako, mkumbushe Bwana kwa habari ya ndoa yako, mkumbushe Bwana kwa habari ya jambo lako lolote, kwa habari ya watoto wanasoma, unaona mambo hayaendi sawa, una nafasi ya kumkumbusha Bwana. Ulisema watoto wetu hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa. Una nafasi ya kumkumbusha. Ni yeye amesema kwenye neno lake, kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26, na nimewaambia ili neno asubuhi ya leo, Mungu anasema na wewe uliyekata tamaa, Mungu anasema na wewe uliyechoka, ambaye unaona kama Mungu hawezi kujibu, hawezi kutenda, hawezi kukusaidia. Sikiliza, Mungu anaweza. Sikiliza anavyosema, anasema unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upewe haki yako, eleza mambo yako upewe haki yako. Ni Mungu anasema mkumbushe asubuhi ya leo. Nimekwambia inawezekana mambo yako hayaendi sawa, hebu mkumbushe Bwana asubuhi ya leo. Nimewaambia hakuna mtu duniani na hata mbinguni na hata kuzimu mwenye sikio liko wazi kusikia mambo ya watu kama Mungu. Mungu sikio lake linasikia, anasema sikio langu sio zito hata lisiweze kusikia. Sikiliza kwa namna hiyo asubuhi ya leo, uambie, mwambie Bwana, mkumbushe Bwana, mkumbushe nielewe sasa, peleka kule gari. Haleluya! Asubuhi ya leo wakati unaenda kazini, hebu nakuomba, nimewaambia Mungu anasikia, Mungu anasikia kuliko unavyofikiria. Hauna sababu ya kukata tamaa. Hebu mkumbushe Bwana. Anasema eleza jambo lako upewe haki yako. Amina. Eleza jambo lako upewe haki yako. Unajua, unaweza ukafikiri kwamba mbona Mungu, mbona hanitendei, mbona hanijibu, nimeomba muda mwingi, mbona hajanielewa. Nimewaambia Mungu ana watu wengi duniani. Mabara mangapi yapo? Manchi mangapi yapo? Mkumbushe Bwana asubuhi ya leo, atakutendea. Anasema nipate kukupa haki yako. Mkumbushe Bwana kwamba niliomba, nilisema, tulipanga. Mwambie Bwana ili akutendee. Nimewaambia hata mnapelekaga maombi huko kazini, kwani mnapewaga siku hiyo hiyo? Sinawaambiaga subirieni, tutawapigia simu, subirieni tarehe fulani ndio muje, na unashangaa ile tarehe hakuna cha simu. Ni wewe unaondoka unaenda kumkumbusha yule mwajiri wako kwamba uliniambia tarehe hii utanipigia simu, nimeona haujapigiwa, nimeona nije. Kwani si umeenda kumkumbusha? Haleluya! Kama mwanadamu unamkumbusha, hata Mungu anahitaji umkumbushe asubuhi ya leo kwa habari ya kesi yako, kwa habari ya jambo lako, kwa habari ya uzao wako, kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya jambo lolote, masomo watoto wako, mkumbushe Bwana asubuhi ya leo. Roho wa Bwana ananiambia nikwambie wewe uliyekata tamaa, Mungu yupo kukutendea asubuhi ya leo. Anasema ili niweze kukupa haki yako. Mungu anazo haki zetu. Mungu ana uponyaji wetu, ana uzima wetu. Mungu anazo baraka zetu, ana baraka zetu Mungu. Amina. Hakuna mwingine isipokuwa ni Mungu, na ndio maana nilimwambia Mungu anajifunga katika neno lake. Amina. Anaposema unikumbushe na tuojiane, eleza jambo lako upewe haki yako, manake Mungu analisimamia hilo. Hebu asubuhi ya leo, wakati unaenda kazini, popote unapoingia, unajua mwenyewe ni jambo gani unahitaji umkumbushe Bwana, ielezee. Nimewambia Mungu ni msikivu tena sana, anasikia. Ameni, kuliko unavyofikiria. Anasema sikio langu sio zito hata nisiweze kusikia. Lakini jambo la pili nimewaambia Mungu ni mwelewa. Amina. Mungu ni mwelewa sana kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo hata ukinong'ona, Mungu anakuelewa na anakusikia. Kwa hiyo asubuhi ya leo, mahali popote unapoenda, Mungu akakutendea mema. Usichoke kumwambia Bwana mambo yako, Mungu atakutendea. Sema amen.